Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, leo nimekutana hapa na Tabu Mtingita na sijui kama yuko kazini au alikuwa kwenye mishemishe zake, ataenda kutuelezea hapa, ndo kijiwe chake, kila kitu atakizungumzia. Ungana na mimi Imelda Mtema tukamsikilize Tabu Mtingita na vitu vyake vingi tunaweza tukavisikia na akatuambia yaliyopo na yanayoendelea kuhusiana na maisha yake. Mambo Tabu?
Mambo dole, vipi wewe?
Salamu, unaendeleaje?
Asubutu niko vile vile kama unavyoniona.
Hapa ndo kijiwe chako.
Nimeajiriwa mwali, nimepata kazi.
Eh?
Softena wakaniajiri.
Kweli?
Haki ya Mungu ninavyokuambia nipo hapa na utanikuta mpaka dukani. Sasa hivi msimu wa Sabasaba tuko hapa kutoa ofa na kuwapima watu ngozi zao. Mwenyewe anakuambia achia, achia kemikali, kumbatia asili.
Kumbatia. Sasa ngoja, Softena amekuajiri, lakini wewe fani yako uigizaji imekuwaje? Utatulia kweli?
Nitatulia kutungamana tu, kwani watu tunatulia? Mbona watu tunatulia tukipata kazi wanatuogopa tu kutupa ajira, wanatuona kama kina nancheta ni hatulii. Lakini sasa hivi nina miezi 6 niko hapa nafanya naye kazi.
Aha.
Na nafanya vizuri, wateja wanakuja na wahudumia vizuri kabisa. Mwenyewe anapenda na cheo ameniongeza.
Na cheo amekupa.
Sasa anawachaga wamekuja watoto wake basi wanaona wivu wao.
Unajua watu wengi wanaamini kwamba uwezi ukawa na kampuni ukaajiri wasanii na wakafanya kazi. Wengi hawaamini hivyo. Hasa labda watoe hofu.
Ana tofu, yani utendaji wake tu wa kazi. Mimi ni msanii naigiza na nafanya vitu vingi, lakini nimekaa nimejiangalia, kuna muda saa nyingine siendi kwenye mambo ya uigizaji. Lazima nije kazini nifanye kazi. Kwa hiyo lazima uwe na kazi. Mwigizaji wowote lazima uwe na kazi yako na mambo mengine anafanya nini? Yanaendelea. Kwa hiyo niko hapa.
Kingine unajua kuna watu ambao wanakuwa na kazi, wanaogopa kuwapa wasanii kazi, wanajua hela tutawalipa vipi, labda hela zao wanataka kubwa.
Vipi?
Vipi kwa upande wako, labda Softena mliongea ukaona kwamba mimi ninafaa kuna nini kwa hicho kiasi ambacho alichokuambia ukakubaliana nacho?
Kabisa kabisa, unajua kila kitu ni riziki. Kuna mtu mwingine anaendelea kusema kwa nini ameenda kuajiriwa pale? Kumbe unajikuta kwamba napata hela nzuri kuliko hata vile ninavyohangaika hangaika vile vidogo vidogo visenti visenti. Kwa hiyo niko hapa nimeajiriwa vizuri na nalipwa vizuri tu. Yaani niwatoe hofu. Alafu pili wasivimbe. Wasanii wasivimbe. Wakiitwa na Imelda mimi nimefungua duka la pipi waende wakauze. Iongezeke kidogo. Huku ukichukua mambo yanakuwa pantapo ati.
Wasijikweze.
Wasijikweze.
Aha. Tabu Mtingita, mimi nikikuona naona kama umerudi utoto hivi. Yaani umerudi udogo, yani umekuwa mbichi.
Sasa hivi nafanana Kiposongo. Maana hata mkubwa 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 baka baka. Sasa hivi nikifuatana naye Children Peoples, mtoto wa 2000 huyo hapa. Nimejipunguza kwa kweli.
Au umejipunguza kutokana naona watu ukiwa sio nakwambia wewe si uko na mdogo dogo.
Ya, hapana. Yaani nimejipunguza. Alafu unajua na mapenzi yakiwa mazuri lazima ngozi na glow. Kuna ngozi ku glow mapenzi yakiwa mazuri. Lakini mapenzi yenye eka eka kama ya ndugu yangu mimi Kajala na Harmonize lazima uzeeke. Au basi.
Kwa nini Kajala na Harmonize?
Haya yanaeka eka lazima uzeeke. Nuru unakosa.
Kwanza hapo hapo umesema Kajala na Harmonize kwanza. Maana wewe unawachokoza sana wale watu. Vipi? Maana najua Harmonize kama kaka yako kutoka huko kusini, lakini kutwa wewe unawaongelea au unayapenda mahusiano yao?
Mwanzoni sasa hivi siwataki hata kuwaona. Siwataki. Yaani mwanzoni penzi lilikuwa shata shata lilinoga nazi. Sasa hizi kakaangu anoge nazi bwana. Mimi mpata mwali wa maana. Utampata wapi mwali kama yule? Anataka nini? Shepu iko pale, ipo si iko pale. Nyama za nyuma anazo. Binti Msukuma huyu hapa jamani. Anataka kitu gani? Lakini anataka onje onje tu jamani jamani, anoge nazi kakaangu. Na sasa hivi wasirudiane.
Kwa
Na kampeni mpaka kwa mganga nitakwenda kuwaroga.
Kisa nini lakini Tabu?
Hakuna, kwa sababu lazima mtu hata ukitembea na mtu amekuzidi umri, mpe heshima yake. Mpe heshima yake, mpende. Sawa chiti, lakini mtu asijue. Mbona watu wana chiti vizuri lakini hakuna mtu anayejua. Huyu mpaka anajua mwenzio, mmerudiana, mmeachana, mmerudiana. Wanaona la maneno yale wanaotukana tukana.
Kwani kuna mtu amecheat pale?
Wapi? Kakaangu nasikia na chiti. Sina uhakika nitapigwa mimi. Sina uhakika. Ila nasikia napenda kuchiti. Wewe hujui kwani?
Wewe unapenda yale mahusiano wale wale, wewe ni favorite zako wale. Ndio maana
Mimi napenda kwa challenge ili wakigombana wao wanarudi sasa kwa kishindo. Ndio maana na wanatindingania mambo tu.
Kumbe nikapo unavutiwa nayo.
Sana.
Wivu unakusumbua Tabu.
Kabisa. Wananoga nasi wakiwepo pamoja bwana.
Wanapendeza.
Wanavyotibuana tibuana mimi ndo wanazidi kunitibua.
Hasira zinakupanda.
Yani zinanipanda zinapanda, bwana nasema waachane tu bwana, saizi wasirudiane.
Maana kama anakupa pressure.
Yani leo tunaona vitu vimenoga, kesho vitu viko dabu. Acha. Asubutu, tuachane safari hii. Safari Kajala asirudi. Asirudi. Akirudi atajua mwenyewe.
Haya bwana, wewe na kaka yako najua mnajuana njia hii moja, nyumba hii, nyumba hii.
Nyumba hii.
Haya. Tabu, hapa hii shida nini hapa? Unajua umepata tatizo gani?
Kupigwa suna Kiposongo. Ananikumbusha nipo. Unajua sisi ngoja nikwambie kitu.
Nini kilitokea kwanza mpaka ukapigwa?
Sisi mastaa tuna tabia moja kujisahau kwamba wote tunajulikana, tunafanyaje, tunafanyaje. Kumbe kuna muda lazima uwe na nidhamu. Kuna muda lazima upoe ukiwa na mwenzio, haijalishi mdogo au mkubwa. Kwa hiyo nilitindikanya mambo mimi, nilitindikanya mambo, nienda sehemu nikachelewa kurudi. Basi akanikaribisha na ngumi nikasema suna.
Kwa hiyo baada ya ngumi ukatulia tu.
Na si, yani nilichelewa kurudi. Of course nilichelewa kurudi kwa sababu nilimwambia naenda kwenye kazi nitarudi muda fulani, nikachelewa.
Kwa hiyo kosa ni la kwako.
La kwangu kabisa nilijua nimepigwa, yani nimepigwa bure. Nimepigwa bure. Na nilienjoy, nimwambia asante kwa kunikumbusha. Mwanamume unakana mwanamume amepooza. Mwanamume lazima achangamke. Sio kuchiti kama kakaangu. Yani mwanamume achangamke kwenye mambo mengine.
Kwa hiyo kama hivyo kupigwa anakukumbusha kwamba yeye ni mwanaume.
Nipo kwamba usinichukulie poa. Tuheshimiane, tuishi vizuri. Uko wapi muda fulani unarudi, umepika, umefanyaje, ndio mapenzi yalivyo.
Haya, na mwisho mwisho ni kwa kuna ulikuwa na binti yako ulikuwa unasema na Imelda anapambana asomi, mimi mwenyewe hivi na hivi. Kwanza wewe mwenyewe si msomi?
Mi kiongozi wewe.
Kiongozi wapi?
Nilikuwa monta shule ya msingi na dada mkuu. Akia Mungu, mi kiongozi wewe Melda. Yaani mama hapa nasahau tu kunichagua. Unajua nakaa kabisa kwenye uongozi mimi nafaa. Ila kuna watu ndio wanatuchukulia hivyo hivyo maidino, kumbe wengine sisi watu wazuri. Kama mimi nimeajiriwa hapa, mtu anajua kama nimeajiriwa kwa soft hapa na nimetulia.
Hata wajui. Na mabiashara yanaenda sawa.
Ya naenda vizuri, mimi mkono unaenda mdomoni na maisha yanaendelea vizuri sana. Kwa hiyo mimi kiongozi.
Kwa hiyo binti yako sasa hivi ameshamaliza shule yako, unasema anapambana.
Amemaliza shule, ni mwanasheria sasa hizi.
Hongera sana.
Asante, na pisi moja kali hatari. Nadhani unaionaga na iposti.
Na wewe hongera sana.
Nashukuru ameniheshimisha. Maana sasa hivi ndio bibi unaye hapa wajukuu sema mwanangu amenyima.
Unahangaika naye.
Amenyima.
Amenyima nini?
Wewe miaka 5 wa sheria kavumilia tu mama ngasi yetu bibi. Sasa hivi mimi na miaka 52 imeenda.
Kweli?
Serious unipati mimi. Nimeweza kukuona zamani lakini mimi unipati.
Miaka 52.
Ya hatari, enzi ndo kwenye magazeti yako hayo unaoji kina Wema kina nani kina nani. Lakini mimi ndo nipo ndo kijijini huko nimejizeekea.
Jina nani? Kiposongo?
Utatukana bwana Kiposongo.
Kiposongo vipi?
Safi, salama kabisa.
Kwema. Naona mambo ya kumbuto maka ananiambia ilikuwaje hapo sasa tena mambo nataka huyu msanii ukamtoe jicho.
Hiyo ni kwenye kulinda heshima yake na heshima yangu pia.
Yaani nilikuwa hapa kama sinsia hivi lakini ngumi ikaingia.
Au unaichekelea ngumi Tabu?
We, yani nikumbusha. Nimependa mwanamume lazima changamke bwana, nimependa.
Lazima apige.
Wewe nikikukosea nipige tu.
Unamwambiaje?
Nikikukosea nivunje tu.
Unamsikia anavyosema lakini.
Nimemsikia. Asiwe na wasiwasi kwa sababu amesema mwenyewe asiwe na wasiwasi.
Tabu huyu naona kama unasema kama mmetoka wote nyumbani, hii ni kweli?
Ndio wote wa Makonde.
Wa Makonde.
Yeye wa Mauta, mimi Mtwara.
Kwa hiyo mko karibu.
Huyu na yule hapa na hapa.
Na yule yupi?
Bro.
Eti yupi anayemsema huyu?
Huyo huyo.
Mlikuwa majirani?
Huyo huyo ndugu yangu.
Mlikuwa majirani. Haya, unamwambia nini Tabu? Maana Tabu mwenyewe ameshajitoa, anasema ukimpiga ni yeye ndo ana makosa.
Nachomwambia maana yake ni kwamba hawezi kupigwa kila siku kwa sababu mwanamke apigwi. Alafu sio sifa mzuri kupiga wanawake, sio kitu kizuri, hakipendezi. Achunge tu mazingira yake, mipaka yake, basi ajue tu.
Yeye sasa anajimwa, nataka umwambie kitu kizuri kwa sababu ameshajitolea.
Bila cha kumwambia maana yake ni kwamba
Halo! Asubutu kupendwa raha nye.
asiwe na wasiwasi.
Yaani ukimsikia mwanamume anamwambia mimi nakupenda, neno gumu hilo kumtamkia mtu. Kweli mimi na mahaba hii mwili nzima.
Uogopi kwamba ni star anakuleta
Bwana inatosha mwache.
Hiyo haina shida.
Haizi kuongea. Hebu nyanyuka bwana mguu.
Kumbe kwa anaumia.
Basi sasa. Tabia nzuri sana.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.